Wa akhiran kabla al-intiha bitaqwa Allahi ta'ala ma ta'atihi. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fattaqullaha mastata'tum, wa yaqulu subhanahu inna lilmuttaqina mafaza. Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu wapenzi katika imani, nianze kabisa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia sala na salamu zimwendee mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Nichukue fursa hii kukutaka wewe ndugu yangu pamoja nami katika zoezi zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Siri ya hapa tulipo na hata kule ambapo tuendapo, tukubali kila mmoja kati yetu awajibike kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran. Ndugu yangu katika imani, aya hii ambayo nimeisoma punde itupatie picha ya wapi tunaenda katika khutba yetu ya leo. Moja makisa mashuhuri ambacho amekipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah, lakini pia hata Imam Muslim rahimahullah, anatueleza kutupatia picha ya wale ambao waliotutangulia. Anasema ishtara rajulun min rajulin aqaran, kulikuwa na mtu mmoja alinunua eneo, alafu baada ya kununua lile eneo fawajada fiha jarratan fiha dhahab, akakutana ndani ya lile shamba ambalo alilonunua, anakutana na chombo ndani yake kuna dhahabu. Alichukua chombo hichi na dhahabu akampelekea yule ambaye aliyomuuzia, akamwambia khudh dhahabaka, chukua dhahabu zako, innama ishtaraitu minka alaqara, mimi nimenunua kutoka kwako, nimenunua shamba, lakini sijapatapo kununua hii dhahabu niliyoikuta ndani ya shamba lako. Yule ambaye aliyeuza ile shamba anasema ana bi'tuka wama fiha, mimi nimekuuzia shamba pamoja na lile liliyomo ndani ya shamba. Nimekuuzia shamba hili ambalo upo nalo pamoja na vile vipatikanavyo ndani ya shamba. Hivyo basi dhahabu hii ni ya kwako na wala si yake yangu. Ndugu yangu katika imani, kisa hichi ndani ya aya tuliyoisoma punde, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, Mwenyezi Mungu ana miezi 12. Katika hii 12 akajalia minne kuwa ni miezi mitukufu. Katika ile miezi mitukufu akatutaka Allah subhana, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kamwe kabisa. Ndugu yangu katika imani, tumo ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao katika ile miezi mitukufu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atakikana aichunge nafsi yake, asije akadhulumu nafsi yake kufanya yale ambayo aliyoharamisha Allah subhana au Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisa ambacho tumekisoma kinatupatia picha namna gani waliotutangulia walikuwa na hofu na woga kwamba namna gani wanaweza wakapata pato la haramu. Hapana, siwezi nikapokea pato hilo la haramu. Huyo ambaye amenunua shamba pamoja na kile alichokikuta ndani ya shamba lile alilolinunua, aliona hapana, mali hii si ya kwangu, ni vyema nimrejeshee yule ambaye mwenye amana yake. Na yule ambaye aliyouza anasema hapana, mimi nimekuuzia shamba na pamoja vilivyomo ndani ya shamba. Kila mmoja alihofia kuchukua pato la haramu ya kwamba ataingia ndani ya kuidhulumu nafsi yake. Ni wangapi leo katika jamii ya Kiislamu wanaosema ya kwamba maisha haya bila ya haramu kamwe hutotoboa maisha? Ni wangapi katika hao?
Ni wangapi leo wanaingia mambo ya haramu, wanayaona ni mepesi kwao kuyafanya kuliko yale ambayo waliotakiwa na Uislamu kuyafanya? Ni wangapi ambao wameshiriki ayadi al-kufar, wameshiriki idi za makafiri, wamejumuika nao, wamesherekea nao. Mbali na hivyo, walipokea vyakula vitokanavyo na sherehe zao, wala hakuona uzito wa hayo. Ni kwa nini hayo? Aliona haramu ya kwamba ni jambo la kawaida. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhana anatutaka ya kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, usikubali kuidhulumu nafsi yako hata kidogo. Kwa haya ambayo tulionayo, mtu hujionea yale haramu ni mepesi, na nyinyi wenyewe ni mashuhuda katika haya. Ni wangapi katika vijana wanawafuata wasanii, wanaona wasanii pale ambapo wanapovaa, pale ambapo wanaponyoa minyoo mbalimbali, wao wanaona fahari kuwaiga watu wa aina hii, hali ya kuwa tunaye wa kumuiga ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni kwa nini haya? Ni kwa sababu tuliyaona haya ni ya kawaida katika maisha yetu. Kila mmoja kati yetu aitathmini nafsi yake, ni kipi hasa ambacho nakifanya nisije nikaingia katika dhulma, kuidhulumu nafsi yangu. Ndio maana wema waliotutangulia walisema, ni nani kati yetu asiyeweza kuidhulumu nafsi yake? Akaambiwa hapana, sivyo hivyo unavyofikiria, bali dhulma nambari moja ni ile aliyoieleza Allah subhanahu kumnukuu mja mwema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni katika dhulma kubwa. Ni wangapi leo wameingia katika mawimbi haya ya ushirikina? Ni wangapi leo biashara zao hawafanyi mpaka pale wawaendee wale waganga wa kienyeji? Ni wangapi ambao wanaamini kuna kitu kinaitwa chuma ulete, ndicho ambacho wanaamini katika biashara zao zitaweza kupotea? Ni wangapi? Ni wangapi ambao wanaamini leo kila ifikapo mwezi wa 12 ajali hutokea nyingi. Kwa sababu gani? Eti wale wamiliki wa mabasi wanatoa kafara ya biashara zao. Ni wangapi wenye imani za namna hii? Ndugu yangu katika imani, fala tadhlimu fihinna anfusakum, usikubali kuidhulumu nafsi yako. Tazama yale ambayo aliyokutaka Allah subhanahu wa ta'ala, umeyafikiaje? Umeyatekelezaje? Moja katika hayo, tazama amri ya kwanza, amri ya ibada, amri ya ibada ya sala. Mimi na watoto wangu nipo wapi katika jambo hili? Ni wangapi ambao wanadumu ndani ya taa, katika kurab min qurabatillah, katika mambo ambayo yanamkurubisha Allah kwa Allah subhana, mja huyu wa Allah anapotekeleza ibada ya sala. Ni wangapi katika vijana wameipuuza ibada hii ya sala, wala hawajali wala hawathamini? Nipige mifano kwa wale ambao waliona umuhimu wa hili, kuchunga ibada hii, kuithamini hii ibada, hawakubali kupoteza wakati hata siku moja. Tazame Abdullah ibn Amir at-Tamimi rahimahullah, ni mja mwema wa Allah aliyokuwa ni mgonjwa, anasumbuliwa na maradhi, ashindwa hata kutembea. Muda wa adhana, muda wa sala umefika, asikia adhana ya sala ya magharibi, hayya ala sala, hayya ala sala. Awambia wanawe, naombeni munibebeni, munipeleke katika msikiti nikatekeleze amri ya Allah. Watoto wanamwambia baba yao, anta alilu, baba wewe ni mgonjwa, wawezaje kutekeleza ibada hii? Kusimama kwako ni shida, kutembea kwako ni shida. Leo watutaka tukupeleke msikitini ukatekeleze amri ya Allah, wawezaje ibada hii? Awambia, ajibu dai Allah, itikieni wito wa Allah. Aliyonita ni Allah na wala si mtu, bali aliyonita ni muumba mbingu na ardhi, ndiyo ananitaka nielekee katika kutekeleza ibada ya sala. Haraka nibebeni wanangu. Watoto walimbeba baba yao, walimpeleka msikitini kutekeleza ibada ya sala, tena sala ya magharibi. Wallahi thumma wa billah, adraka rakaa alula wa lam yudrik athaniya. Raka ya kwanza aliswali vyema, raka ya pili malakul mauti anakuja kumchukua ndani ya ibada ya sala. Tazama ndugu yangu, mja huyu wa Allah angebakia nyumbani kwake, asingetekeleza haya, angebakia kule na angekuwa ameidhulumu nafsi yake, lakini aliona hapana, haraka sana niitike wito wa Allah, Alikuja kutekeleza amri ya Allah subhanahu. Tazama Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alichelewa salatu al-asri, hakuiswali jamaa. Hatimaye anaamka, anaona muda wa swala ushampita, akaiswali nyumbani kwake. Wallahi, alivyoamka alitathmini nafsi yake ya kwamba nimepatapo kumkosea Allah. Alichukua dirham 200, alienda kununua ardhi na kuitoa sadaka kwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu amechelewa salatu al-asri kutoiswali kwa jamaa. Tazame Hatim ibn al-Asam rahimahullah, ambapo naye alichelewa salatu al-asri, hakuiswali kwa jamaa. Wana Madina, kwa kuwa ni mwanawazuoni wao wanamfahamu, hawakuwemo naye ndani ya sala ya alasiri, walimfuata kumjulia hali, una nini kilichotokea katika maisha yako? Anamwambia, sina lolote lililotokea zaidi ya kwamba nimepitiwa na usingizi, ndiyo maana sikuweza kuwa nanyi. Huyu bwana aliinama na kuinuka, aonekana machozi yanamdondoka, machozi yanamtiririka. Wanamuuliza, madha yubkika ya rahimakallah, walia nini tena? Kipi kimetokea? Mboni umesema uko salama, huna tatizo lolote, limetokea nini wakati huu mfupi mpaka unaweza kulia? Anasema, lau tuufia ibnu min abnai, mwanangu yoyote katika wanangu niliyokuwa nao angekuwa amefariki, wallahi thumma wabillah, watu wa Madina wote wangeinuka kuja kunipa pole kwa kufiwa na mtoto wangu. Alafu akawageukia kuambia, fa inna fawati salati al-asri jamaa akbar, kupita kwangu na swala ya alasiri kutoiswali kwa jamaa ni jambo zito kuliko kufiwa na mtoto wangu. Alichukua dinari 100 alienda kuitoa sadaka kwa kununua ardhi kuwapa Waislamu. Tazama hawa wanavyotathmini maisha yao, kuona namna gani wasije wakaingia katika dhulma, kuidhulumu nafsi yao, kudhulumu ile haki ambayo waliotakikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mwingine, mtazame Al-Imamu Dhahabi rahimahullah anatupatia kisa cha wale ambao waliotutangulia, mja mmoja katika wema waliotutangulia wakati wa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Kulikuwa na mama mmoja amepatapo kumkosea Allah subhanahu, akamwendea mtume wa Allah, Mtume Musa, akamwambia, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, ud'u Allah li an yatuba ilayya wa yastaghfira li, niombee kwa Allah akubali toba yangu, lakini niombee kwa Allah anisamehe madhambi yangu, kwani niliyofanya ni makubwa mno. Naomba niombee msamaha huo kwa Allah, yale niliyomuomba, maombi yangu, msamaha wangu aupokee Mola wangu. Mtume Musa amgeukia huyu mama amuuliza, wama dhambuki, ni lipi ambalo umelitenda mpaka leo wataka mimi nikuombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mama huyu anasema, inni zanaitu, hakika yangu mimi nimezini, fawaladtu waladan, nikazaa mtoto nje ya ndoa, fakatantuhu, nikamuua. Subhanallah. Mtume Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, ukhruji ya fajira, ondoka haraka sana wewe mwovu, la tanzilu naru minas samai fatuhrikana, sije katelemka gharka kutoka kwa Allah tukaangamia sisi kwa sababu yako. Mama anaondoka munkasaratul kalbi, akiwa amesononeka, amedhoofika, anashindwa nini afanye. Allah anamtuma Jibril kumwendea Mtume Musa alayhi salatu wassalam, amuuliza, lima radatta taiba, Mola wako anakuuliza kwa nini umemrejesha mama huyu ambaye amerudi kwa Allah atubia kwa Mola wake, nini hasa ambalo alilokosa? Je, ama wajadta sharra minha, hujapatapo kumuona muovu zaidi kuliko huyu mama? Anasema hivyo, yawezekana kupata muovu kuliko huyu. Anaambiwa ndivyo apatikana. Ni yupi huyo? Tarika sala, ni yule ambaye anayeacha sala. Ndugu yangu katika imani, tazama katika haki moja uliyotakikana na Allah, katika zile haki za Allah ni kumwabudu Allah pasipokuwa na kumshirikisha na kitu chochote. Hii ni haki ya Allah kwako, ili usiweze kuingia ndani ya dhulma. Hakikisha unaitekeleza haki ya Allah, kumwabudu ipasavyo. Mmojawapo ni kutekeleza ibada ya sala. Nimalizie mfano wa mwisho aliyoutaja Alimamu Dhahabi rahimahullah. Alimamu Dhahabi rahimahullah anatueleza mfano mwingine wa yule ambaye Hakuweza kuipa nafasi ibada hii ya sala. Kulikuwepo na mja mwema mmoja ambaye alifiwa na dada yake, akashiriki mazishi ya dada yake. Anasema akawa katika wale ambao walioingia kumhifadhi ndugu yake, lakini fakana lahu kisum fihi dinarun wa dirham, alikuwa na mfuko ambao ndani yake una fedha, ndani yake una dirham, akauweka chini ya kabri, akamhifadhi dada yake. Alipomhifadhi fansarafa, baadaye wakafikia kabri na kuondoka. Baadaye akafikiria, mimi nilikuwa na fedha nimeziweka wapi hela zangu? Akakurejesha taswira yake, akasema mara ya mwisho niliwenda kumzika dada yangu ndipo nilipoziacha. Anasema kullama rajaa, aliporejea, kullama nabashahu yastashilu alaiha nar, kila anapolitumbua lile kabri aliona latokota joto kali. Haraka akarudi kwa mama yake, akamuuliza mama yake, akhbirini amma kanat ta'malu ukhti, nieleze hali ya dada yangu kabla hajafa alikuwaje. Mama mgeukia mwanawe amuuliza, wama sualuka anha, leo amuuliza dada yako kwa lipi limetokea mtaani, kuna nini kimeendelea, asemwa na kipi mtaani? Aleza picha yake ya kwamba aliposahau fedha zake na kurudi kwake kabrini na kutaka kuchimbua, mama alilia naye akamwambia, inna uktaka kanat tatahawanu ani sala wala tuaddi an waqtiha, alikuwa dada yako hasali sala kwa wakati na akiwa anapuuzia ibada hii ya sala. Ndugu yangu katika imani, haki mojawapo ya Allah ni kumwabudu yeye pasipokuwa na kumshirikisha na chochote. Mmoja mwa haki ya kuabudiwa ni kuhakikisha unaitekeleza ibada ya sala. Je, wanao wanatekeleza ibada hii? Familia yako yatekeleza ibada hii? Nawe mwenyewe waitekeleza ibada hii kwa mujibu ambavyo alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala, ili usiweze kuingia na dhulma ndani ya mwezi huu wa mwezi wa Rajab. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie aweze kuyafanyia kazi na kuyasikia mambo na aweze kuyafanyia kazi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin thumma amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu, sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa katika mwendelezo wa khutba, ambaye inatutaka kutodhulumu nafsi zetu katika kipindi ambacho tumo ndani ya miezi mitukufu ya Allah subhanahu. Ndugu yangu katika imani, fahamu ya kwamba mwezi wa Rajab salafu hadhihi umma waliujalia ni mwezi ambao ndiyo mwezi wa kilimo, na mwezi wa Shaaban ndiyo mwezi wa kumwagilia, na mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa mavuno. Kwa hali hii inatupatia picha namna gani Muislamu awe makini katika mwezi huu, mwezi mtukufu wa Rajab. Ndugu yangu katika imani, kuonesha wenzetu walivyokuwa na uzito kuyaendea maovu na maasi katika kipindi kama hichi. Mtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi kama huu, mwezi wa Rajab, alipatapo kutuma kikosi maalum kilichotambulikana katika ulimwengu wa historia kama Sariyatu Rajab. Ni kikosi maalum ambacho kilitambulikana kikosi cha mwezi wa Rajab. Kikosi hichi kilitumwa kwa malengo maalum kwenda kuuvamia msafara maalum wa kibiashara wa Kikuraishi, na wakaambiwa ndani ya barua aliwaandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya barua hiyo hawatakikani kuifungua mpaka watembee mwendo wa siku 2. Walitembea Abdullah bin Jahshi radhiyallahu ta'ala anhu takriban siku 2, na mara baada ya kufika siku 2 akaifungua waraka ule na kuusoma, akitakiwa aweze kuwavamia na kuwashambulia msafara wa Kikuraishi. Hatimaye akatekeleza maagizo haya, lakini walikuwemo ndani ya mwisho wa mwezi wa Rajab, wakasema leo mtume alitutaka tuweze kuwavamia msafara wa Kikuraishi, Lakini tayari tushaingia ndani ya mwezi wa Rajab, na leo tukiwaacha hao mabwana watakuwa wameshaingia ndani ya haram. Tumekutana na vitukufu viwili, kwanza ni mwezi wa Rajab ushaingia, lakini mbali na hivyo wanaingia ndani ya maeneo ya haram, maeneo matukufu ambapo sisi tumezuiliwa kufanya lolote, kupigana ndani ya wakati huu. Nini tunafanya? Wale mabwana wakachukua maamuzi magumu, waliweza kuwavamia na kupigana nao na hatimaye kuwapata mateka wawili na mmoja kuuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoletewa mateka yale, na baada ya hapo akawaambiwa ya kwamba tayari kuna mmoja tumemuua, akasema ma amartukum bihadha, sijapatapo kukuamrisheni katika hili. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikiria namna gani bora ya kuweza kulitatua hili tatizo. Ndipo baadaye akaona njia njema ni kwenda kufanya suluhu na kutoa fidia kwa huyu aliyeuawa. Lakini ubaya wa Makuraishi ndio ubaya wa Mayahudi. Ndipo pale alipopanda mmojawapo juu ya nyumba ili aweze kumwangushia jiwe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tazama uzito wa hawa wema waliotutangulia. Walikuwa wanaona tabu pale ambapo hata ile amri ya Allah, amri ya jihad, lakini waliona wataingia kumwaga damu maeneo ambapo hayatakikani kupigana, lakini ni kipindi ambacho hawatakikani pia kupigana. Waliona hilo halifai katika maisha yao. Ndugu yangu katika imani, wewe leo ambaye unaingia katika yale ambayo ya haramu, wajifanyia mambo mbalimbali ambayo wayajua haya hayaendani sanjari na Uislamu wetu na maelekezo ya mtume wangu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, nikuase nukta nyingine katika hili ili kufanikisha hayo, alistiqama, tuwe tudumu ndani ya taa, yale ambayo tumo nayo kipindi chote cha kumtii Allah ndiyo yatakikana tuishi nayo katika maisha yetu ya kawaida. Mwenyezi Mungu alituambia, wa alla wastakamu ala tariqati la askainahum ma'an ghadaqa, laiti kwamba waja wa Allah watadumu ndani ya taa, wataishi katika hali ya kumtii Allah, kumtii mtume wao alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu atawaletea mvua nyingi yenye baraka, yenye tija katika maisha yao. Hali hii ilitokana na wana Quraishi kumwasi Allah. Allah akawazuia mvua takriban miaka 7, yote hii hawakupata mvua. Mwenyezi Mungu akawarejesha akawaambia, wa allau istaqamu ala tariqati la askainahum ma'an ghadaqa. Ndipo pale mja wa Allah akamtii Allah, Allah akatiiwa, Mwenyezi Mungu hutuletea baraka katika maisha. Wewe ambaye utakayeendea haramu hutuletea madhara na matatizo katika maisha tuliyokuwa nayo. Nukta nyingine, ndugu yangu katika imani, as-sadaqa. Katika hili tutii katika amri ya Allah ili tupate fadhila za Allah, ili tutekeleze, tusiingie ndani ya dhulma, tuhakikishe twajitolea sadaka, twajitolea katika mambo ya kheri mbalimbali yanayohitajika katika jamii yetu ya Kiislamu. Mifano iliyo hai, ndugu yangu katika imani, ya wale wema waliotutangulia, namna gani walivyokuwa na uzito katika kutoa sadaka zao. Mtazame Muhammad Shinkiti rahimahullah anatuelezea kisa cha Mama Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Alipata na alitoa nadhiri au aliweka nadhiri ya kwamba pale ambapo wanawe walipokuwa wanaumwa Al-Hasan wal Hussein walikuwa wanaumwa maradhi ambayo magumu mno, akasema wanangu wao wakipona mimi nitafunga siku 3 mfululizo. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akawaponya waja hawa, akatekeleza amri yake aliyojilazimisha mwenyewe, akafunga siku ya kwanza. Hali ilikuwa ngumu ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka ile hali ya chakula ikawa ni ngumu. Mama Fatima radhiyallahu ta'ala anha atoka kwenda kujitafutia maisha, alienda kutafuta akapata sadaka, akapata ujira, ndipo akapata raghif, mkate mdogo mno, anarudi nao nyumbani kwake ili aweze kupata chakula cha jioni. Afika jioni, aja maskini aomba chakula, amwambia Mama Fatima, unavyoniona mama, sina chochote wakati huu, naomba nisaidie chakula. Mama Fatima amfata Ali ibn Abi Talib, ya Ali, Sisi tumefunga, hatuna cha kufungulia wakati huu. Leo huyu maskini ametujia, twafanyaje? Ali anamwambia itoe sadaka, mpatie huyu mama. Subhanallah. Mama Fatima aitoa sadaka hii ya chakula ampatie huyu mama aliyekuwa maskini. Siku ya pili yake aendeleza na funga, anaamka asubuhi na funga yake, aenda kutafuta maisha, apata kama kile cha jana. Jioni tena muda wa kula umefika, aja yatima amwambia, mama yangu, unavyoniona nimehangaika jioni ya leo, nimekosa chakula, naomba nisaidie chakula. Subhanallah. Mama Fatima amfuata Ali, twafanyaje mme wangu? Amwambia itoe sadaka, mpatie huyo yatima. Siku ya tatu tena aja mwingineyo, aja mateka, amwambia Mama Fatima, sina chochote katika maisha yangu, naomba nisaidie chakula. Subhanallah. Siku tatu mfululizo anafunga katika hali ngumu, muda ule ambao wakula ajiwa na mtu aomba msaada, anamsaidia ule msaada. Qur'ani ikasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanatoa sadaka ya chakula wawasaidia watu mbalimbali, maskini, mayatima na wale mateka, kwa sababu ya kwamba innama nut'imukum liwajhi llah, tunafanya haya kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia sadaka ni moja mwa afya ya Muislamu, ni moja mwa baraka ya Muislamu. Mtazame yule mja mwema wa Allah aliyesumbuliwa na maradhi takriban miaka 7, augua donda, augua, ametafuta matabibu, amefanya namna mbalimbali, amekosa tiba. Anamfuata Abdullah ibn Mubaraka, amwambia kidonda hichi unachokiona ndani ya goti langu, nimepata hapo kuugua, huu ni mwaka wa 7, sijapata tiba, hebu nishauri nini nifanye? Abdullah ibn Mubarak akamwambia, nenda katafute eneo ambalo wanahitajia maji, wachimbie kisima, na taraji kupitia hilo Allah atakuponya maradhi yako. Huyu bwana alitafuta eneo, akaenda akachimba kisima. Kisima kile kilipoanza kutoa maji, hajapita siku kadhaa, huyu bwana maradhi yake amepona donda ambalo alilokuwa nalo. Sadaka, ndugu zangu katika imani, tuone umuhimu wa kujitolea katika njia za kheri ambazo zinazokuja katika maisha ya Muislamu. Kuna baadhi ya wakati Muislamu anaama hata nyumba ya Allah, anauhama msikiti, anasema msikiti ule umekithiri michango. La haula wala quwwata illa billah. Uoni ni kheri, umetangaziwa Muislamu uweze kunufaika na kheri hiyo. Wewe waona hapana, msikiti ule umekithiri na michango, bora nikaswali msikiti mwingine. La haula wala quwwata illa billah. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tazame yule mja wa Allah aliyenuia sadaka akasema, leo nitatoa sadaka usiku. Alipofika usiku akaitoa sadaka, hatimaye anaenda kumpa mzinifu. Huyu mzinifu alipoamka asubuhi akasema, alhamdulillah, leo nimepewa sadaka. Jamii ikaanza kuzungumza, tazameni jamani, hela ya namna gani, fedha ya namna gani, leo apatiwa huyu mzinifu, hela hii inatupwa, yapelekwa mahala sihusika. Huyu bwana alilia sana, akasema usiku wa leo pia nitaitoa sadaka. Usiku ule ulipofika, akaamka tena kwenda kuitoa sadaka. Hatimaye anaitoa sadaka, anaenda kumpatia mwizi. Mwizi palipofika asubuhi, anasema alhamdulillah, leo nimepatiwa sadaka. Allahu akbar. Jamii inaanza kuzungumza, tazameni jamani, hata ili kibaka nalo lapatiwa sadaka. Waachwa watu ambao wenye shida wa kusaidiwa, asaidiwa huyu. Jamani, tumefikia wapi ndugu yangu? Tumefika wapi? Huyu aliyetoa sadaka akafikiria akasema, leo nitaitoa sadaka. Usiku tena ulipofika, akaenda akaitoa sadaka yake, aenda ampatia tajiri. La haula wala quwwata illa billah. Alitumwa malaika wa Allah ampatie bishara huyu aliyetoa sadaka, akaambiwa ya kwamba ama ile sadaka yako uleitoa kwa mzinifu, laalla Allah, huenda Allah, bali Allah subhana atamzuia yule aliyozini kwa uzinifu wake, ataacha zinaa yake kupitia sadaka yako. Lakini pia kupitia sadaka yako yule mwizi ataacha wizi wake, ataona hapana, natakiwa nimtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini pia yule uliotoa kumpatia tajiri, naye atapata darsa ya kwamba nami natakiwa nijitolee kutoa sadaka. Ndugu yangu katika imani, hebu kithirisha kujitolea sadaka zako, hasa katika kipindi, katika hii miezi mitukufu, hebu kithirisha kutoa sadaka. Mwisho kabisa, ndugu yangu katika imani, niwatake kwa mawili au matatu kwa haraka haraka. Namba moja, alistighfaru billah, tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tumeyapatapo kuyakosea kipindi ambacho kilichotangulia. Kila mmoja fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, kila mmoja muombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini namba mbili ni kutake Muislamu kujua taatu, kuwatii wazazi wako wawili, nayo pia ni sehemu ya tija ya baraka katika maisha yako, ni moja maujira unaongeza katika ile kutofikia kujidhulumu nafsi yako. Tuna kisa mashuhuri, nikisome kwa haraka. Namna gani yule mja wa Allah alienda kulalamika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna abi ijtaha bimali, baba yangu ajichukulia mali zangu pasipokuwa na ridhaa yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hebu mwite mzazi wako, mwambie namwita. Mzazi aliitwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, afika aulizwa, mboni wachukua mali ya mwanao pasipokuwa na ridhaa yake, una nini? Baba amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nimepatapo kumlea mwanangu kipindi ambacho nina uwezo wangu, nina nguvu zangu, lakini malipo ya yale leo anakuja kunishtakia kwako mtume wangu. Lakini fahamu ya Rasulullah, mali ambazo nilizokuwa nikichukua niliwasaidia shangazi zake, niliwasaidia wajomba zake, lakini leo kile ambacho nimekifanya aja lalama kukulalamikia kwako Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulullah, sina namna, lakini ndivyo nilivyofanya. Mtume aliinama na kuinuka akamwambia, anta wa maluka liabika, wewe mwenyewe na mali zako zote ni za babako, atumie atakavyo, wala huna sababu ya kumzuia baba yako. Moja mkheri, usisahau ndugu yangu, tazame mama yako yupo wapi? Yupo kijijini ataabika, lakini mke wako astarehe, aishi atakavyo, bali watoto wako wanavaa wanakula watakavyo, baba na mama wataabika, bali hata pale anapokuja nyumbani kwako uona shida na dhiki mama anapofika nyumbani kwako. Ewe mzazi, ewe ndugu yangu katika imani, fahamu ya kwamba hili ni gharka unaingia baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, nikutake.